Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Marioo, baada ya Marioo bwana kuwa ameposti hii video akiwa na Paula, anamwimbia Paula kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Baada ya kuwa Marioo bwana ameposti hiyo video, huyu akaja akasema kwamba wimbo haujatoka ila naona kabisa ni hit. Huyu akaja akasema hanaga show mbovu. Huyu akaja akasema wimbo mkali sana huu. Huyu akaja akasema pia kwamba hadi kamelia mwe. Anasema love is beautiful thing. Huyu akaja akasema fundi usicheke. Huyu akaja akasema kwamba hit maker Petimani wa kuache huyo. Huyu akaja akasema jamani jamani. Huyu akaja akasema kwamba igwe, kwa sababu kwamba hit maker from Bad Nation. Huyu akaja akasema mshua, kwa sababu kwamba mawe tu. Huyu akaja akasema so emotional. Huyu akasema kwamba low, kwa sababu kwamba mahit maker, kwa sababu kwamba nawapenda sana nyie watu, kwa sababu kwamba badi. Huyu akaja akasema Omari achia hilo goma bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba streaming cup. Okay. Mwingine pia akaja akasema mawe juu ya mawe, kwa sababu kwamba more success kwake, kwa sababu kwamba toto badi, kwa sababu kwamba oya inatoka lini hii album aisee, kwa sababu kwamba umetisha mzee wangu, oya like hapa kama unamkubali Marioo. Huyu akaja akasema kwamba nimejikuta nalia baada ya kumuona Paula analia. Huyu akaja akasema Marioo ni mmoja kati ya wanaume wachache ambao wamejaliwa kupata true love. Huyu akaja akasema kama mimi ni crocodile bora nirudi mtoni tu, nimelia sana. Kwa sababu kwamba nyimbo yenu ya kuwatetea wanaume. Huyu akaja akasema kwamba ukipendwa vizuri tu kuliza tuliza komwe mpaka shetani ajifunze kutoka kwako. Huyu akaja akasema yatima wa mapenzi tutakoma. Kwa sababu kwamba jamani ni asubuhi sina kuanza kupendana. Anasema humu Insta sisi masingo pop siku hizi ishakuwa ngumu hii. Jamani huyu ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba mayatima wa mapenzi tuna kikao kabla hawajatuua hawa watu. Yakaja akasema au fanya mwenyekiti tuwe na grupu letu tujifariji. Yakaja akasema kama Marioo kapendwa hadi anamuimbia kama zawadi kwenye kila tukio, basi mimi atakayenipenda nitakuwa nampa zawadi na dawa za mapacha kila tukio. Haya bwana. Yakaja akasema so kila mwaka mapacha mai wangu kweli, au ukipendwa ni taarifu. Yakaja akasema kwamba dokta, anasema kwamba dokta, mimi nakupenda, nipe hiyo zawadi ya dawa za mapacha. Yakaja akasema kwamba jamani wewe ni fundi sana. Ya, unajua tena. Team Marioo gonga like hapa. Kwa sababu kwamba ukiambiwa love is beautiful thing, ukiambiwa okay, love is beautiful thing ndo hivi sasa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba the luck girl is crying. Kwa sababu kwamba yatima wa mapenzi siti zenu ziko hapa. Kwa sababu kwamba I'm speechless, sema ukipata mtu anakupenda mpende pia aisee. Yakaja akasema pia kwamba njoo muone watu wanavyopendwa aisee. Anasema hayo mapenzi yenu ni mnapotezeana muda tu. Kwa sababu kwamba sikia uchungu huyu mbwa, kwamba aisee nasikia uchungu huyu mbwa wangu sijui anafeli wapi. Yakaja sasa kwamba oh, nice song, happy birthday my daughter Paula. Kwa sababu kwamba kuna muda ukiangalia uhusiano la Paula na Marioo haki unaweza sema hata ufanye ushenzi wapi, kwamba hata ufanye ushenzi wenda utampata anayefanania na Omari. Yakaja akasema kwamba mapenzi mapenzi, kwa sababu kwamba hadi nimelia. Kwa sababu kwamba sasa njoo mnunulie batiki za yakaja akasema kwamba mtoto wa 2000 ana enjoy, ila sisi mishangazi 1990 hatuna hata pa kuhemea. Yakaja akasema ni asubuhi nyingine tena na wasisitiza wale nyoka wenzangu turudini msituni jamani. Huyu akaja akasema kwamba tunaenda lini mai wangu? Kwa sababu kwamba Marioo asante sana kwa kuwapa moyo vijana wachovu. Huyu akasema kwamba itakuwa bwana wako ni mchovu pia. Kwa sababu kwamba anajua wenye hali hiyo ni wengi balaa. So sasa subiri uone hii nyimbo itakavyopepea. Akasema pia kwamba nilifikiriaga mpaka huku wakamroga akafa. Kwamba nilifikiriaga mpaka huku wakamroga akafa, sija maana gani? Yakaja akasema nikikumbuka matusi waliokuwa wanamtukana huyo mtoto na leo hii wale haters ndio wana comment ma emoji ya love na icheka kweli kweli. Yakaja akasema hawana tena la kusema.
Kwa sababu kama nimejikuta nalia kama vile mimi ndo naimbiwa. Anasema so lovely I say. Kwa sababu kwamba love is a beautiful thing warai. Oya, mtu tupendane jamani. Kwa sababu kwamba nyimbo ya sisi maskini kujitetea imefika. Mmoja akaja akasema kama wewe ni Bad Nation Like hapa. Kwa sababu kwamba wewe si ndo uliimba kama unanipenda nikununulie, kwamba kama unampenda kamnunulie gari. Anasema kama unamtaka kamnunulie nyumba. Haya, mnunulie mwenzio sasa. Mmoja akaja akasema pia kwamba na majobless, kwamba na majobless hatukuachwa nyuma. Anasema kwamba nyimbo yetu hiyo imetoka. Kwa sababu kwamba tafuta pesa huko. Kwa sababu kwamba wimbo utakao tuokoa majobless kwa wapenzi wetu ndo huu sasa. Eti wimbo utakao tuokoa majobless kwa wapenzi wetu ndo huu sasa. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huu wimbo kiukweli nimetokea sana kuupenda kwa sababu umegusa anga zangu.